Tupo sisi kama tupo, lakini ndio hivyo tena. Huko tokako ni amani, amani kama mbinguni, lakini amani hiyo haipo Kongo, amani hiyo haipo wala Sudani, amani hiyo haipo popote pale, iko basi mbinguni peke yake. Tupo na Isaya Benson Mwakilembe, mwalimu huyu wa neno la Mungu ambaye yupo hapa kwa ajili ya kutupa taarifa na maarifa ili basi kuepuka kuishi maisha ambayo ni maisha ya kuungaunga au maisha ya michongo michongo. Mwalimu wa neno la Mungu Isaya Benson Mwakilembe,
Naam, naam.
unaendeleaje ndugu yangu?
Mimi nipo vizuri kabisa.
Unasema Ubelgiji wanasemaje kuhusu, wanasemaje Ubelgiji?
Ubelgiji inasisitiza jeshi la Rwanda lazima liondoke Kongo. Sasa nikawa nataka kukuuliza ni lini Rwanda ilipeleka jeshi Kongo? Upo?
Mwakilembe, nakusikia. Ubelgiji anasemaje?
Ubelgiji anasisitiza jeshi la Rwanda ni lazima liondoke Kongo. Ndicho ambacho Ubelgiji wa nini wamesisitiza, kwa sababu kuna kuna hiyo taarifa iko namna hiyo. Sasa nataka kujua sasa kuwa je, ni lini jeshi amini Rwanda ilipeleka lini jeshi hapo Kongo kwenda kupigana na Wakongomani?
Mwakilembe, cha kwanza tusikitike kwanza, kwa sababu kinachoendelea Kongo kinasikitisha, na Kongo ni Afrika na sisi ndio Afrika wenyewe.
Mm.
Sisi ni Waafrika sio kwa sababu tumezaliwa Afrika, hapana.
Mm-hmm.
Sisi Mwakilembe ni Waafrika kwa sababu Afrika imezaliwa ndani yetu.
Mm. Mm.
Lazima watu wafahamu hilo kwamba sisi sio Waafrika kwa sababu tunaishi Afrika, hapana, ila sisi ni Waafrika kwa sababu Afrika imezaliwa ndani yetu. Mwakilembe, ni kauli ya nani alizungumza hivyo Mwakilembe? Ni Osagyefo Kwame Nkrumah au ni nani?
Mm. Ni Nkrumah.
Osagyefo Kwame Nkrumah. Kwa maana hiyo basi Waafrika ni wamoja, na kama Waafrika ni wamoja, basi tunahitaji kuishi katika utu na upendo. Lakini pia pale ambapo inapotokea changamoto, tunahitaji kama Waafrika basi kusaidiana kwa hali na mali. Cha ajabu ni kwamba Waafrika hawasaidiani tena, isipokuwa wananafikiana sana. Isipokuwa nimekumbuka kauli moja ambaye mwaka 990 na miaka 990 Paulo Kagame, Kaguta Yoweri Museveni na viongozi wengine barani Afrika walikaa kikao kimoja ambacho ni kikao ambacho kilikuwa kieleweki. Mwisho wa siku wakubaliana kwenda kumwondoa Mobutu Sese Seko Kuku Ngbendu wa Zabanga, na wakakubaliana kwamba basi baada ya operation hiyo maalum ya kumwondoa Mobutu madarakani, basi Kongo itatoa baadhi ya maeneo yake kumkabidhi Paul Kagame, na ile Kongo Mashariki ipewe Rwanda. Na kwa sababu Laurent Kabila alikuwa hana uwezo wa kupambana mwenyewe kumwondoa Mobutu, ikabidi aombe msaada katika Umoja wa Kiafrika ama kwa Afrika Mashariki. Ndipo tukashuhudia basi wakaweka masharti kwamba tunakusaidia, lakini na wewe pia itabidi ile sehemu ambayo wanakaa Wanyarwanda ama Wanyabulenge ama Wanyamulenge aka Wanyankera. Lakini mwisho wa siku Mwakilembe, ni kweli Laurent Kabila akafanikiwa kumwondoa Mobutu Sese Seko madarakani, na Mobutu akakimbia nchi, akimbia nadhani ilikuwa ni Moroko, alikimbia kule Moroko.
Mm.
Akiwa anakaribia kufa akaita mapadri, mapadri wakamwombea. Basi Mobutu akakiri na kutubu dhambi zake zote ambazo amezifanya hapo duniani, na mwisho wa siku Mobutu basi akasafiri kwenda huko anakoenda, ama sijajua ni mbinguni ama ni wapi. Kwa hiyo Mwakilembe, akaja Paul Kagame sasa kuhoji, akawa na hoji Paul Kagame akawa na hoji ya kwamba anahoji kwamba sasa ndugu yangu tumesha kusaidia, umeshamuondoa Mobutu madarakani, basi sasa tunaomba basi na sisi basi utupatie lile eneo ambalo ulikuwa umetuahidi.
Mm. Mm-hmm.
Lakini jibu ambalo alipewa Kagame, aliambiwa ya kwamba siwezi kutoa eneo lolote la Kongo kwa mikataba ambayo tumesaini porini.
Mm.
Lakini miaka minne baadaye, mwaka 2001, Laurent Kabila alipigwa risasi na aliyempiga risasi alikuwa ni mlinzi wake.
Mm.
Na baada ya tafiti kufanyika, uchunguzi kufanyika, ikatambulika ya kwamba ule mlinzi alikuwa ni Mtusi aliyempiga risasi Laurent Kabila, na taifa hilo akachukua mtoto wake ambaye wa kumlea Kunambi, yule Kabila mwenyewe ambaye Joseph Kabila, Joseph Adriani Kunambi Kabila, akachukua nafasi yake kwa umri wa miaka 29.
Mm. Mm. Mm.
Mwakilembe, Kongo imekuwa na shida nyingi, na shida hizo zimesababishwa na wageni, ikiwemo Wabelgiji hao hao, ikiwemo Wafaransa hao hao, ikiwemo Wamarekani hao hao, sababu Kongo kuna rasilimali za kutosha, kuna mito, kuna maziwa na kila kitu, lakini Wakongomani kwa kutaka ama kutokutaka walijikuta wamelazimika kusaini mikataba mbalimbali na kuikabidhi Kongo kwa Wanyankela au kwa matapeli au kwa manyang'au, na mwisho wa siku Wakongomani wakapoteza identity, wakapoteza ushawishi, wakapoteza nguvu ya kuweza kuzungumza ama kuongea chochote katika ardhi yao wenyewe, wakawa watumwa ya wageni katika ardhi yao wenyewe.
Mm.
Mwakilembe, kuanzia pale vita vikaendelea kuwepo, makundi zaidi ya 200 hapo Kongo, makundi ya kikabila hapo Kongo, si mara IS wako Kongo, si IDF wako Kongo, si Maimai wako Kongo, si nini hao wanaitwa hawa M23 wako Kongo, si M8 wako Kongo, si wale FDLR wako Kongo, wapinzani wa Kaguta Museveni wako Kongo, Burundi waasi wapinzani wa Burundi wako Kongo. Kwa hiyo Mwakilembe, Kongo imekuwa ni uwanja wa vita, lakini mwisho wa siku ni kwamba kwa miaka mingi wanaohusika sana, wanaoharibu sana Kongo wanaofahamika kama M23, ambapo M23 imekuwa ikiongozwa na Watusi wenye asili ya Rwanda ambao wamekuwa wakifadhiliwa na Paul Kagame. Sio maneno yangu mimi na sio maneno ya Benson Mwakilembe, maneno ya Mungu, ni maneno ya Umoja wa Kimataifa, ni maneno ya Amnesty International, ni maneno ya Felix Tshisekedi, ni maneno ya Ufaransa.
Mm.
Sasa hivi ni maneno ya Mbelgiji, ni maneno ya Mbelgiji.
Mhm.
Mbelgiji ameona aingilie kati na yeye azungumza kuzungumza. Kumbuka Mfaransa alionya, kumbuka Marekani alionya, kumbuka Umoja wa Mataifa ulionya, kumbuka isipokuwa nyie ndio hamkuonya, lakini amekuja sasa Mbelgiji naye ameonya.
Mm. Mm.
Kwa nini Mwakilembe Mbelgiji ameonya? Kwa sababu Mbelgiji ndio mdau mkubwa ndani ya Kongo, na Mbelgiji mdau mkubwa ndani ya Kongo Mbelgiji.
Mm. Okay.
Ndio Kongo ilikuwa chini ya Mfalme Leopold wa pili, na Mfalme Leopold ndio alikuwa anaimiliki Kongo kama ni ya kwake binafsi, kama vile ni ardhi ambayo alipewa yeye na babu yake, mpaka akatunga sheria mwaka 1985 89, akatunga sheria kwamba ardhi ya Kongo iko chini ya kwake yeye mwenyewe, hakuna mkongomani hata mmoja aliyeruhusiwa kulima ama kufuga ndani ya Kongo pasipo kibali maalum.
Yeah. Mm. Mm.
Sawa Mwakilembe?
Mhm.
Kwa Mbelgiji ndo mtetezi, Mbelgiji ndo mtetezi mkubwa wa Kongo Mwakilembe.
Eh.
Kongo, yaani Kongo maana sasa inaonekana kwamba Felix ameona vita vimeimba. Juzi hapa wanajeshi wa Kongo walikimbia waasi.
Uh-huh.
Sasa wakajiuliza wanajeshi wanakimbia waasi.
Eh.
Yaani wameenda vitani. Na juzi hapa tunavyosema Mwakilembe na wewe wa M23 walichukua, waliongeza jimbo lingine.
Mhm. Eh. Eh.
Jimbo lile la Kaseke limeenda, jimbo lingine wameongeza, lakini wanajeshi wa Kongo, wanajeshi, azungumzia wanajeshi, sio wanamgambo.
Uh-huh.
Zungumzia scout, azungumzia wanajeshi
Wamekimbia.
wamekimbia waasi.
Mhm.
Unaona Felix ameamua, na Felix alizungumza siku moja kwamba anataka, aliutaka Umoja wa Kimataifa kumwekea vikwazo Paul Kagame.
Mm.
Aliutaka mataifa yote marafiki ya Kongo kumwekea vikwazo Paul Kagame. Aliwataka mtu yoyote ambaye anausema kwa amwambie Kagame aache mambo ya vurugu, aache. Sasa Mwakilembe, hivi nikakuuliza Mwakilembe, hivi Wayahudi ni wakina nani?
Mhm.
Wayahudi ni wakina nani Mwakilembe kufanya mambo yasiyostahili katika hii dunia? Dunia ipo kimya.
Mm.
Na kuuliza Mwakilembe, hivi Paul Kagame yeye ni nani ambaye mataifa ya Afrika Mashariki hao Mwakilembe hao lita SADC hawa, Mwenyezi Mungu awasaidie sana.
Mm.
Lakini laana iko juu yao.
Kwa nini?
Kama SADC wameenda pale Kongo kulinda amani na bado wa Kongo wanahangaika, wanateseka, wanakufa.
Mhm. Mhm.
Ulizungumza siku ukasema kwamba walinda amani wanapata pesa nyingi sana, lakini yule anayelindwa hata chakula mchana hana.
Eh. Eh.
Wanaokwenda kulinda amani pewa pesa nyingi sana, ila wao wanaolindwa Hawana hamu, hawana hali, hawatamaniki hata kidogo. Kwa Mwakilembe naona ni Felix aliamua kuishtaki Kongo kwa Ubelgiji, kuishtaki Rwanda kwa Ubelgiji, kuishtaki Rwanda kwa Ufaransa, kuishtaki Rwanda kwa Marekani, na aliomba kabisa Marekani aiwekee vikwazo Rwanda.
Mm.
Na mwisho wa siku, ndugu yangu Mwakilembe, tumeona matamko ya Ufaransa, matamko ya Ubelgiji, matamko ya Marekani, matamko ya Jumuiya ya Umoja wa Kimataifa, wote hawa wakimlaumu Paul Kagame kwa kile anachokifanya ndani ya Kongo. Malaki kwa malaki wanahangaika, watu wanakufa mpaka sehemu ya maziko wanakosa kwa sababu ya mtu mmoja aita Paul Kagame ambaye yeye mwenyewe pia ndo rais ya Rwanda. Hapana, unapokuwa rais lazima ujenge uhusiano bora na majirani zako, kwa sababu mwisho wa siku, ipo siku Mwakilembe.
Mhm.
Kumbuka Mwakilembe, hawa ambao leo wanaitwa Watusi ambao wanaishi Kongo walipokelewa Kongo kwa sababu ya vita miaka 50.
Mm. Mhm. Okay.
Gregoire Kayibanda. Mwakilembe, namalizia pointi yangu ya mwisho hapa kidogo.
Sawa.
Tuweke point mambo sawa katika historia.
Mm. Mhm.
Sawa? Ili mwisho wa siku somo kubwa ni kutoa taarifa na maarifa.
Mm.
Tunataka Afrika yenye amani.
Mm.
Afrika Mashariki yenye amani, sio mtu mmoja awe na nguvu kuliko watu wengine.
Mhm.
Mambo ambayo amezungumza Vladimir Putin kwamba katika hii dunia, Putin amesema katika hii dunia watu wote tuko sawa. Amekumbusha kauli aliyozungumza Thomas Jefferson, rais wa tatu wa Marekani mwaka 804, alisema wazi kabisa kwamba we are born naturally equal, kwamba binadamu wote tuko sawa.
Mm. Mhm.
Yaani wewe Mwakilembe jipo jukumu la kuwanyonya, kandamiza watu wengine, haifai na wala haipendezi, ndugu yangu Isabel Mwakilembe.
Mhm.
Mwaka Gregoire Kayibanda, sawa, alikuwa ni Mhutu, alikuwa ni Mhutu mwenye misimamo mikali sana sana sana, na mipango iliyofanyika kipindi kile ni mipango ambayo ilifanyika kwa ajili ya kuwafuta Watusi wote, na Watusi hawa walidanganywa na Wabelgiji na Wajerumani ya kwamba wao ni bora zaidi kuliko Wahutu, kwamba wao wana pua ndefu, wamenyooka, wako vizuri, japo walikuwa ni wachache.
Mhm. Yeah. Mm.
Na kumbuka Mwakilembe, Watusi pale Rwanda pia wao ni wahamiaji. Wale ni wahamiaji, wenyeji wa pale wale wanaitwa Watwa ama the Twa. The Twa ndio wenyeji wa pale.
Mm.
Watusi, mtu wa kwanza kufika pale kwa alikuwa ni Wahutu. Wahutu afu baadaye akafuata Mtusi, waliwakuta wenzao wako pale. Miaka ya nyuma kipindi Wahutu na ile kundi la Interahamwe,
Mhm.
alikumbuka Mwakilembe, Watusi wengi walikimbia Rwanda, wakimbilia wapi?
Nakumbuka.
Kongo.
Mhm.
Wakongo wakawapokea, wakawahifadhi vizuri, na mpaka mwaka 960 mauaji yaliendelea kuwa Watusi, mpaka pale ambapo Gregoire Kayibanda alipokuja kupinduliwa na Wahutu wenyewe, ndio Juvenal Habyarimana anaingia madarakani.
Mhm. Mm.
Sawa, Juvenal Habyarimana anaingia madarakani, alikuwa na msimamo wa wastani dhidi ya Watusi, aliwapenda kwa kiwango fulani, ile Watusi hawakuelewa bado, wakampindua Juvenal Habyarimana.
Mm. Mm. Mhm.
Watusi wengi wanaoishi Kongo ni Watusi ambao walikimbia vita Rwanda, wakakimbilia Kongo, wakapewa hifadhi. Leo hii eti wanataka wapewe sehemu ya Kongo, ni kwao.
Mm. Haya bwana, nakushukuru. Umesema Juvenali nani? Juvenali Habyarimana.
Juvenal Habyarimana,
Haya bwana,
yuko Gregoire Kayibanda.
mimi ninakushukuru bwana.
Asante sana.
Haya haya.
Haya haya.